أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, leo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu mtukufu tulionao wa Dhulqa'da. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, wale ambao ni wagonjwa walio katika mahospitali, na wengine wako majumbani, na wengine wamejikokota wakaingia katika msikiti kwa ajili ya kuwahi salatul Jumaa, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifa ya haraka na iwe ni maghfira kwao. Na wale ambao wametangulia mbele za haki, wazee wetu tunaowajua na tusiowajua, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaweke pahali pema penye wema peponi, na awasameh wao na sisi, na ajalie quburahum rawdhatun min riyadhil janna. Na sisi ambao tumebakia tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwapo wakati wetu umefika, atupe husnul khatima inda al-maut. Khutba yetu ya leo, ndugu zangu Waislam, sigeni kwenu, nataraji nyote munajua kwamba leo kutazungumzwa nini. Unwani inasema ubora wa masiku 10 ya mwezi wa Dhul Hijjah, ambao huenda kesho au kesho kutwa tukaingia katika mwezi mtukufu wa Dhul Hijjah, yani mwezi wa mfungo tatu. Kwa hivyo leo tunazungumzia ubora wa masiku 10. Ni masiku 10 bora ya mwaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi ndugu zangu Waislam, katika Suratul Qasas aya ya 68, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako ewe Muhammad huumba atakavyo na huchagua lile analolitaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya kumwambia Mtume Muhammad. Walisimama washirikina wakasema, afadhali utume umekwenda kwa bwana fulani na bwana fulani na bwana fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala haingiliwi katika kazi yake, kama alivyosema ndani ya Qur'ani, Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu, yeye anajua wapi apeleke ujumbe wake. Akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam khatamul anbiya'i wal mursalin. Isitoshe, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uchaguzi wake akatuchagulia ndani ya miezi 12 mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndani yake iliteremka Qur'ani. Isitoshe, akatuchagulia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake katika miezi 12 miezi minne mitukufu, nao ni huu ambao tunaomaliza leo Dhul Qa'da, na utakaofuata Dhul Hijjah, na utakaofuata Muharram ikiwa ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu, kisha mwezi wa peke yake mwezi wa Rajab. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala Ametufanyia uchaguzi huu. Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara, viumbe hawana khiari ati kwa nini kuchaguliwa miezi hii. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwi kwa muislamu mwanamume wala muislamu mwanamke pindi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanapohukumu jambo, sisi tukawa na khiari. Makana lahumul khiyara, sisi hatuna khiari na uchaguzi wa Allah, bali uchaguzi wa Allah una kheri kwetu sisi. Ndio wanachuoni wakasema fama shaa kan, lile analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala ndilo linalokuwa, wama lam yasha lam yakun, na lile asilolitaka Allah azza wa jalla haliwi. Fa'alun lima yurid, yeye ndiye anayetenda lile analolitaka. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, hataulizwa kwa lile analolifanya, lakini nyinyi wanadamu mtaulizwa kwa yale ambao mnaoyafanya. Fal amru kulluha biyadillah, mambo yote ya khairi na ya shari yako katika mkono wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio sababu ndugu zangu Waislam, min fadlillahi wa minna, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na baraka zake na ihsani yake na neema zake juu yetu sisi, jaala liibadihi as-salihina mawasimu yastakthiruna fiha amalun salih. Ndio sababu kwa rehma zake na neema zake Allah na ihsani yake juu yetu akatujalia sisi kuwa na nyakati, kuwa na msimu ambao tutakithirisha, sio kuwa ndio tunaanza, tutakithirisha kufanya matendo yaliyo mazuri. Na yeyote atakayefanya matendo yaliyo mazuri kama Allah alivyotuambia ndani ya Qur'ani, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yoyote atakayejitahidi akafanya matendo yaliyo mazuri, awe mwanamume awe mwanamke, hali ya kuwa ni mu'min, Allah anasema tutampa yeye maisha yaliyo mazuri. Na maisha mazuri si kwamba ni mali, si kwamba ni mashamba. Maisha mazuri inatosha kwamba Allah akuwezeshe unapoingia wakati wa sala wewe unamkumbuka. Allahu Akbar. Inatosha kwamba wewe unamkumbuka Allah. Kisha Allah anasema tutamlipa yeye huyo mtendaji wa matendo yaliyo mazuri ujira wake, thawabu zake, bi ahsani ma kanu ya'malun, ubora wa yale ambao walikuwa wanayafanya. Enyi ndugu zangu wa Islam, kutokana na haya, miongoni mwa nyakati ambazo ni muhimu ni ayyamil ashr Dhul-Hijja, ambayo huenda kesho au kesho kutwa tukaanza. Nyakati hizi ni muhimu ndugu zangu wa Islam. Ni nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziapia. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, akasema Allah, wal fajri, na apa kwa wakati wa alfajiri, wa layalin ashrin, na masiku 10. Tanbih kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuapa na kila alichokiumba, lakini sisi wanadamu hatuna haki ya kuapa na kitu chengine isipokuwa jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala inapobidi. Ndio ikaja hadithi ambayo ni maarufu, muttafaqun alayhi, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah subhanahu, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, inna Allah ta'ala yanhaakum an tahlifu biabaikum, Allah Anakukatazeni nyinyi kuapa kwa majina ya baba zenu au mama zenu, au bitawaghi, au mukaapa kwa majina ya mashaitani na mizimu. Faman kana halifan, basi ikibidi mtu anataka kuapa, Mtume anasema falyahlif billahi au liyasmut, aape kwa jina la Allah au anyamaze. Lakini Allah anasema walfajri walayalin ashr, walayalin ashrin. Akasema mwanachuoni Allama Mufassir Ibn Kathir ni masiku 10 haya ambayo huenda tukaanza kesho au kesho kutwa. Ndugu zangu wa Islam, zimekuja dalili katika kitabu na sunna za kuonyesha ubora wa masiku haya ambayo tutakaoyaanza. Miongoni mwa dalili hizo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, rawi al-Imam Bukhari rahimahullah, kutoka kwa sahaba mtukufu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Hakuna masiku ambayo ni bora mtu kutenda amali njema ndani yake ambazo zinapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku 10 haya ambayo tutakaoyaanza. Amali yoyote itakayofanywa ndani ya 10 la Dhul Hijjah basi inapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu ya Rasulullah, masahaba hawakunyamaza wakamwambia, walal jihadu fi sabilillah, hiyo amali ni bora hata kuliko kupigana jihadi kwa ajili ya Allah. Mtume akawajibu, wala aljihadu fi sabilillah, ni bora kuliko jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin illa rajulun kharaja binafsihi, isipokuwa mtu ambaye ametoka kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, thumma lam yarji' min dhalika bi shay'in, kisha asirudi na kitu chochote katika hicho alichotoka nacho, huyu anakuwa ni bora zaidi. Bali hadithi nyingine ya pili, ndugu zangu wa Islam, vile vile ambayo imepokewa na Imamu Ahmad, asema Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal ma min ayamin a'zamu wala ahabbu ila Allah al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna masiku ambayo ni matukufu na bora ambayo yanapendeza ndani yake mtu kufanya amali iliyo nzuri kuliko masiku haya 10 ambayo tutayaanza kesho au kesho kutwa. Sasa Mtume anatupa njia, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Wataka kujua afdhalul a'mal katika masiku haya, basi kithirisheni nyinyi kuleta tahlil, kumpokesha Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah, watakbir, kumtukuza Mwenyezi Mungu Allahu akbar Allahu akbar, watahmid, na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah alhamdulillah. Haya yote yametajwa ndani ya Qur'ani pale Allah aliposema wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na litajeni jina la Mwenyezi Mungu katika siku ambazo ni maalum. Siku maalum ni gani? Akasema Ibn Abbas, yani ayyamul ashri, siku maalumu ni hizi masiku 10 ambayo tutayaanza. Siku 10 hizi ndugu zangu wa Islam zimekusanya ummahatul ibada, mama wa ibada. Hizi siku 10 ndiyo mama wa ibada. Ni zipi amali njema? Kwa haraka haraka, najua sote tunajua kila ambalo ni zuri ndugu zangu wa Islam. Wal a'malu salihu kathiratun jidda, amali njema sote tunajua ni nyingi nyingi mno. Miongoni mwao as-salatu al-faridha au al-maktuba, ni kusali sala ya faradhi, sala ambayo Allah amekuwekea kwa wakati. Jitahidi katika masiku 10 hayo, najua tumeshazoea, lakini tujitahidi katika masiku 10 haya tusikose sala za faradhi tulizoandikiwa. Wasiyamu an-nafila wa Arafa, na saumu za sunna Tusikose kufunga ndugu zangu wa Islam, ikiwemo saumu ya siku ya Arafa, wasadaqa, na kutoa sadaka kwa wingi, wa tilawatul Quran, na kuisoma Qurani na kuelewa maana yake ili ipate kukuongoza katika maisha yako, wadua, kithirisheni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Jiombee nafsi yako, waombee Waislamu na waombee wazazi wako wakiwa hai au wameshatangulia mbele za haki. Wal istighfaru wat tauba, miongoni mwa amali njema ni watu kukimbilia kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ongezea wa birrul walidain, kuwafanyia ihsani na wema wazazi wawili. Kuna baadhi ya watu wameghafilika na jambo hili, wako mbali na wazazi wao, lakini hata simu hawawapigii. Wako karibu na wazazi wao hawawatembelei, hawapapasi vichwa vyao na kuwaombea kwamba tuombee dua, mama, baba, nimepungukiwa na hivi katika maisha. Birrul walidain ni katika amali kubwa ndugu zangu Waislamu. Ongezea katika amali silatur rahim, kuunga kizazi. Kuna baadhi ya watu wamekatana. Sasa katika masiku 10 haya tutahadhari ikiwa tumekatana ndugu zangu wa Islam, kwani hili ni katika jambo la hatari kabisa. Wa husnul kalam, tutafuta matendo yaliyo mazuri, basi semeni maneno mazuri kama Allah alivyosema, waqulu linnasi husna, semeni maneno mazuri kwa watu, si waumini, si wacha Mungu, lakini kwa watu wote. Kuwa mwema. Haya ni baadhi ya matendo ambayo yamo katika masiku 10 ili tuyakithirishe kuyafanya, na mengine ambayo siku yataja hapa, ikiwemo ni saum. Watu wengi wamesema tufunge tusifunge. Wewe ukifunga jua ya kwamba una ajira kubwa. Saumu ni katika ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejinasibisha nayo, akasema as-saumu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi wajhahu 'anil nari 70 kharifan. Hakuna mtu yoyote ambaye atafunga siku moja kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mtu huyo kwa hiyo siku moja aliyoifunga Allah atamwepusha yeye mbali mbali na moto wa Jahannam. 70 kharifa, kwa mwendo wa miaka 70. Miaka 70 ukifanya na siku 9 utakazozifunga katika hizi siku 10 ambazo zitaanza kesho au kesho kutwa, unakuta umeepushwa na moto kwa muda wa miaka 630. Fanya hisabu 70 mara 9. Kwa hivyo ikiwa utaweza kufunga, funga ewe ndugu yangu Muislam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Enyi ndugu zangu wa Islam, miongoni mwa amali bora ambazo inatakikana watu wazifanye ni adaul haji wal umra, ni kutekeleza amali ya haji na umra. Hija na umra, ndugu zangu wa Islam, min afdalil a'mal, ni miongoni mwa amali bora kabisa ambayo almukaffiratu dhunubi wal khataya wal muqarrabati ila Allah wa ridwanihi wa jannatihi, ndiyo ambayo inafutia watu madhambi na inawakurubisha watu na Allah subhanahu wa ta'ala na kupata radhi za Allah na kuipata pepo. Walakin ndugu zangu wa Islam, kuna sababu imepelekea watu wasitekeleze ibada hii, na tunamuomba Allah kwa nia zetu, wale ambao wametia nia ya kwenda kuhiji na wamezuiliwa na janga hili lililotukabili, Allah awatakabalie hija zao ingawa wako hapa hapa katika nchi hii ya Kenya au Mombasa. COVID-19, uviko 19, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuondolee janga hili, Limesababisha watu kutotekeleza amali hii. Kwa hivyo miongoni mwa amali bora ni kutekeleza ibada ya hija, lakini kwa bahati hii ambayo Allah ametujalia nayo kutuletea mtihani huu, imekuwa hatuwezi kwenda. Ndugu zangu wa Islam, miongoni mwa masiku haya 10 kuna siku tukufu, siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni miongoni mwa siku ambazo Mtume alayhi salatu wassalam akasema afdalul ayami yawmu Arafa, miongoni mwa siku bora ni siku ya Arafa. Wa yataakkadu sawmu yawmi Arafa, na imekokotezwa tufunge siku ya Arafa. Ikiwa hutofunga mosi mpaka 8, basi amka na nia ya kufunga saumu ya Arafa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa kuhusiana na saumu ya Arafa kwa ghairu alhujjaj, kwa wale wasiokuwa hija, sisi ambao hatukwenda kuhiji, akasema yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiyata, kwa hii siku moja unafutiwa makosa yako ya mwaka mmoja uliopita na mwaka utakaokuja. Muonaje amali hii? Bali siku hii ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala anakithirisha mno kuwaacha waja wake huru na moto katika siku ya Arafa. Mwezi mtukufu wa Ramadhan tulikuwa na bahati, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla hatta yanqadhi Ramadhan. Allah anao waja wake ambao anawaacha huru na moto katika kila usiku wa Ramadhan mpaka itakapokwisha. Lakini Ramadhani imekwisha. Allah ametuletea msimu mtukufu, na ndani ya msimu mtukufu mwezi wa Dhul Hijjah akatupa siku 10 bora, na ndani ya siku 10 bora akatupa siku ya Arafa, na siku ya Arafa ndiyo siku watu wanaachwa huru na moto. Kwa hivyo Allah Allah, ndugu zangu wa Islam, tusikose kufunga siku hii. Nimalizia khutba hii na miongoni mwa amali bora ambayo tujitolee kuifanya katika masiku 10 haya ambayo tutayakabili kwa siku moja au mbili zinazokuja, yani ni udhiya. Ikiwa una uwezo basi jitayarishe kuchinja yaumun nahri tarehe 10. Tarehe 10 ya mwezi wa mfungo tatu Dhul Hijjah, basi jitayarishe kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Ummu Salama radhiyallahu anha, hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim, asema Ummu Salama amemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, idha raaitum hilala Dhul Hijjah wa arada ahadukum an yudhi, utakapoonekana mwezi wa Dhul Hijjah na mmoja wenu akawa ametia nia ya kutaka kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa athfarihi, basi ajitahidi asinyoe nyele zake au asikate kucha zake. Hii ni katika sunna ndugu zangu wa Islam, na hukumu hii ni khas liman yudhahi, kwa yule ambaye ametia nia ya kuchinja. Usije ukienda nyumbani ukawaambia haya, hakuna kukata kucha, hakuna kunyoa nyele, sababu sisi tunataka kuchinja. Wewe uliyetia nia ya kuchinja kama baba wa nyumba, basi hii amri inakuhusu wewe. Ndugu zangu wa Islam, na kuchinja iwe ni kwa sababu ya Eid, taqarruban ila Allah, kwa ajili ya kujikurubisha na Allah. Na hii ni katika min sha'air al-mashru'ati bil kitabi was sunna wal ijma', ni jambo la kisheria, ni katika matukuzo ya dini. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, walbudna ja'alnaha lakum, na hawa nyama hoa au hawa ngamia ambao nyinyi mmekusudia kuwachinja, ja'alnaha lakum, Allah amekufanyieni nyinyi, min sha'airillah, ni katika matukuzo ya kutukuza dini hii. Huku kuchinja mnaona ni kidogo, lakini ni katika nembo ya dini hii ndugu zangu wa Islam. Lakum fiha khair, mukijitolea kufanya amali hii muna khairi kubwa, yani ajrun wa manafi'un, muna ujira mkubwa, yani thawabu, na muna manufaa yenu ya kibinafsi baada ya kuchinja. Fadhkuru smallahi alaiha sawaf, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Pale mnapowapanga wanyama hawa kwa safu tayari kuwachinja. Fa idha wajabat junubuha, na watakapoanguka kwa ubavu wao tayari mmewachinja. Ndugu zangu wa Islam, watengenezeni. Kisha Allah anasema fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar, na kuleni katika nyama hizo, kisha muwalishe wale watu ambao wamekinai na wale watu ambao ni omba omba. Kuna watu wakiona umefunga mbuzi, umefunga ng'ombe, ajua hapa sitakosa japokuwa maguu. Sasa yule aliyekinai ambaye haombi, mpelekee nyama, na yule anayeomba pia usimnyime. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika aya nyingine Allah akasema fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, kuleni katika nyama hizo na muwalishe wale watu walio na shida na wale ambao ni mafakiri. Kadhalika ja'alnaha lakum la'allakum tashkurun, kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekudhalilishieni na kukusahilishieni wanyama hawa ili mupate kufanya nini? Kushukuru. Lazima mshukuru. Nani anayemweza ng'ombe? Nani anayemweza ngamia? Allah akatuambia wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun wa lahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun. Yote haya Allah ametuletea ili tupate kushukuru. Na miongoni mwa masharti ya kuchinja, ndugu zangu wa Islam, ambao tunazungumzia katika kumi hili ambalo litafuata, mnyama ni lazima awe ni katika bahimatul an'am, al-ibl au baqara au mbuzi au awe ni kondoo. Na mnyama huyu ambaye utakusudia kumchinja, basi hakikisha ameepukana na kila aibu, asiwe chongo, asiwe kigoro, asiwe mgonjwa, asiwe amekonda konda ndio asema labda wewe una mifugo ukasema huyu ndio afaa kufanya nini, kuchinjwa. Yote haya tuchague kumpa Allah subhanahu wa ta'ala zawadi iliyo nzuri ambayo inaregea kwenu nyinyi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri na afya tuweze kuingia katika mwezi wa Dhul Hijjah. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.